That day, the ballot papers, the ballot boxes delayed, and they delayed. They report, they brought the ballot boxes at the time, and on that day, they know they did not say they did not do what they did not do what.
Bwana, kama ulivyosikiliza hapo, hiyo ni video clip ameiposti mwanadada ESMA PLATNUMZ kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikionyesha namna gani huyu mama anavyohangaika bwana, anahangaika kutoa maelezo kwa lugha ya KIINGEREZA. Sasa ESMA PLATNUMZ bwana amehusisha clip hiyo na swala lake yeye mwenyewe linapokuja swala la kwenda kuwasalimia TIFFAH pamoja na Nillan. Bwana amebatanisha na caption hapa ambayo inasema kwamba inabidi tu niende kwa Rasi Simba. Kwa staili hii naendaje kuongea na wanangu pale Mbezi jamani? Au niendelee kusubiri mpaka wajuejue Kiswahili? Hey, ni mwendo wa they they tu. Bwana, itakumbukwa kwamba ESMA PLATNUMZ bwana alishindwa kufika kwenda kuwasalimia kwa maana ya kwamba TIFFAH pamoja na Nillan, maana mpaka muda huu ndio watoto wake pekee, Baby Tiraji na yule wa kwanza ndo wamewatuma kule, kwa maana ya kwamba wako pamoja wakiwapa sapoti na wakicheza pamoja TIFFAH pamoja na Nillan. Yeye kama yeye binafsi hajafika kule. Sasa na aliulizwa sababu ya kwa nini hajafika kule, alieleza kwamba ni kwa sababu afya yake kidogo haipo vizuri, anaumwaumwa bado hajakaa sawa, lakini atakapopona ataelekea kule. Lakini wengine wakasema mtu gani mgonjwa alafu tunakuona kila siku mitandaoni. Juzi kati hapa alikuwa live and stuff like that. Kwa hiyo akasema pengine labda hilo swala ambalo yaliyomsima Mama Dangote. Maana nakumbuka mara ya kwanza Mama Dangote alifika wakati wa mapokezi alikuwa anazungumza Kiswahili alafu TIFFAH anazungumza KIINGEREZA. Kwa hiyo ikawa ni lugha gongana. Sasa hapa bana ESMA PLATNUMZ amefanya kuposti video clip kama unavyoona hapo, design fulani kama jokes tu hivi na utani, lakini wakati mwingine mashabiki wanasema pengine ina maana kwamba inaweza kuwa ndo sababu iliyopelekea yeye ashindwe kwenda bwana kwenda nyumbani pale ili kwenda kusalimia na kuenjoy na wanaye hawa watoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu lugha ni tatizo jamani. Kwa hiyo kwenye comments hapa bwana, watu wamefunguka vitu vingi kuhusiana na hicho alichokifanya ESMA PLATNUMZ alichokiposti hapo kupitia kwa ukurasa wake wa Instagram. Yes, japokuwa wengi wamechukua kama utani, lakini wapo ambao wameonekana kuwa serious na hilo. Lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV unaweza ukadropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hicho alichokiandika ESMA PLATNUMZ, pia video hiyo aliyoiposti ambayo inaonyesha mwanamama huyo akipata wakati mgumu kutoa maelezo na ufafanuzi wa lugha ya KIINGEREZA. Jamani, ililetwa na meli au sio? Huyu hapa anaitwa Charles Dazen, yeye ameandika akasema, dada subiria tu mpaka wajue Kiswahili usije ukaumbuka kama Mama Dangote bure. Maana ile siku bwana Mama Dangote design fulani kama aliumbuka, maana wanaongea lugha ambayo walikuwa hawamuelewi kwamba unaongea lugha gani? Kwa hiyo lakini picha ambayo tunaipata hapa ni kwamba kuna uwezekano wa TIFFAH na Nillan wakakaa Bongo kwa muda mrefu, maana kama anatuambia kwamba anabidi asubiri mpaka wajue Kiswahili, pengine inaweza ikawa kwamba labda wanaweza kukaa zaidi ya hata ya miezi, maana ili uweze kujifunza lugha na kuelewa inahitaji uchukue muda kidogo. Hasa kwa mtoto anayejifunza, maana yake itabidi aizoee kuizungumza. Kwa hiyo kuna uwezekano pengine akakaa muda mrefu, maana tunakumbuka naamini Juma Lokole bwana juzi kati hapa alituambia kwamba ZARI bwana ndo kashafika tayari. Kashafika na swala kukaa bado sana. Yaani kama kuna wanaofikiri kama ataondoka leo au kesho watasubiri sana. Sasa ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba huo muda mrefu kukaa hivi ndani anavyokaa hapo yeye na Diamond Platnumz, kweli yani wanaendelea kukaa tu kama mtu na mzazi mwenzake? Kwamba co-parenting jamani, hebu tuyajenge hapa jamani, hebu tujaribu kushirikishana katika hili. Kweli inawezekana yani hakai kwa tuassume kwamba imetokea wamekaa tuseme miezi miwili. Hata kama ni mwezi mmoja na kila siku wanalala nyumba moja. Kwamba itaendelea tu swala la co-parenting. Yani hamna namna kweli kweli, namna ya namna. Ikumbuke tu kwamba Si kwamba ni mtu na dada yake, no, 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 ni mtu na aliyewahi kuwa mpenzi wake, sio mpenzi tu, mama wa watoto wake. Unajua kuna msemo wanasema kwamba kuna kupasha viporo. Kwa hiyo pengine Diamond sitanie bwana, hapo hapo utakuwa ni utani, hapo hamna cha comparing wala nini, hapo viporo kupashwa lazima, na uwezekano wa kupatikana mtoto wa tatu unaweza ukawepo bwana. We sio rahisi, sio rahisi bana, sio rahisi hata kidogo. Kwamba itokee siku zote hizo tu. Hapana, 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 hapana kabisa. Bwana huyu hapa mwingine shabiki ameandika akasema kwamba hahaha, ila mama Dangote nahisi hana raha sasa hivi, wake wenzie wanavyomgasi kwa Uncle Shamte, huku Taraji huku Tiffah, furu burudani. Bwana mama Dangote kashakubali kashakubali uhalisia kwamba hao ndo wajukuu zake, atafanyeje sasa? Hana namna, lazima akubali kwenda nao kama hivyo, na yupo anaishi nao hivyo hivyo. Lugha gongana, uzuri kwamba Zari yupo karibu, kwa hiyo design fulani kama wanasaidizana kwamba yani pale inapokuwa ameongea lugha alafu design fulani kama watoto hawajaelewa, kwa hiyo Zari anasaidia kutafsiri. Kwa hiyo yeye kasha adapt, kazoea mazingira hayo. Sasa vipi upande wa huyu shangazi yao, upande wa shangazi yao kwa maana ya kwamba ESMA PLATNUMZ itakuwa vipi? Huyu hapa bana, shabiki mmoja hapa ameandika akasema kwamba wifi una nuksi za kubagua shangazi zako. Kwamba wifi una nuksi za kubagua shangazi zako, kwamba anawabagua. Anawabagua kwa maana ya kwamba unajua ESMA PLATNUMZ bwana, inaonekana design fulani kama baadhi ya mashangazi zake, kwa maana ya kwamba watoto wa kaka yake, yani watoto wa Diamond Platnumz, wengine design fulani kama hapatani nao yani, mtoto kama mtoto wa Hamisa Mobetto bwana, tunaona kabisa kwamba yani ukaribu uliopo ESMA PLATNUMZ na mtoto ESMA Mobetto ni mdogo sana, ni mdogo sana, na design fulani kama hamkubali. Kwa hiyo huyu ana mambizo nuksi ndo zinazopelekea bwana, au sio? Huyu hapa mwingine kwamba anacheka anasema yani huyu ni wewe kabisa ESMA PLATNUMZ, kwamba huyo mama anayehangaika hapo kuzungumza lugha hiyo ni ESMA PLATNUMZ kabisa. Huyu hapa mwingine anasema Kiswahili chenyewe kwako ni shida Esma, sasa sijui kinge itakuwaje. Huyu mwingine hapa akasema tunajivunia Kiswahili chetu mtuache, au sio? Huyu hapa mwingine akasema Kiswahili chenyewe kigumu, kusubiri tu umeandika subiri. Yaani baada ya kuandika kusubiri ameandika subiri. Of course, kwamba kama tu Kiswahili ni changamoto itakuwaje sasa kwenye inapokuja swala la hiyo lugha ambayo ililetwa na meli, au sio? Bwana, comment ni nyingi sana, lakini nachoamini ni kwamba we mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV una comment yako pia kuhusiana na hili. Sasa hebu tupisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata kama kawaida, au sio? Na kabla hujaondoka, gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andika subscribe, kisha baada ya ukibonyeza yatokea alama ya kengele, na hiyo bonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kila ninapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.
Up at night, I can't help but think back to you. I wish that I could find a